Mimi nataka kusema ukweli. Sisi kama serikali ya Mheshimiwa William Ruto tumepiga hesabu mzuri, tukiondoa Raila Amolo Odinga Kenya, tutabaki na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ni yule. Wewe umeiona zebra kana tofauti? Zebra ni ile ile. Hata ukifanya cross breeding ya zebra inatoka tu zebra ni hiyo hiyo. Tunaelewa Kalonzo Musyoka sisi. Yule mwenye alikuwa ametusumbua sana ni Tinga, sababu ukijaribu kuwekea Tinga intelligence unaweza fikiri ako kwake kwa nyumba ufunge umkose kwa nyumba. Kalonzo tunamjua. Ukiangalia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akisema anasimama 2027, sisi kama serikali tumekubali kuwa kwa pesa ya kufund Kalonzo Musyoka, government tunatoa more than 10 billion ndiye asimame. Tumeamua kama serikali. Sababu ni hii. Kuna mkutano tumeweka Naivasha juzi ya serikali. Imagine Kalonzo Musyoka amekuja hapo. Huyo ni mtu wa serious anatafuta kiti ya president. Imagine amekuja. Umeiona Raila mkutano kama hiyo? Kalonzo Musyoka alikuwa pale. Na Ruto anasema we want to implement the housing project. Kalonzo anafanya kichwa namna hii. Sasa huyo ndio mtu anataka kutuletea kama presidential flag bearer. Mlimuona hamkumuona? Mlimuona Kalonzo hamkumuona? Mliona Kalonzo hamkumuona? Huyo ni Kalonzo Musyoka. Lazima tuseme ukweli. Huyo ndio flag bearer mnataka kutuletea. Leta yeye mapema sana, tutakuwa tumepatana na yeye.
MP Junior, hata kama order, order, order,
Alikuwa Naivasha, Kalonzo hakuwa Naivasha.
order, order, order. Mimi nilikuwa naona
Nana kwa simu yangu, nifungulie hiyo simu. Kalonzo Musyoka alikuwa Naivasha, hakuwa Naivasha?
order, order, order. Order, order,
Alikuwa amefanya hivyo. Huyo ndio Kalonzo Musyoka.
order.
Yes.
Point of information from the speaker.
Yes.
Kalonzo Musyoka was in Nakuru County, but he was not where the president was.
No. He went there. No. He went there. Hakuna kitu ananiambia hapo. Alienda kwa hiyo. Tuta confirm hapa.
Those who have the clips can show us the because you know
Tuko na information. Wacha niendelee kitu kama utafute nikiendelea. Sababu my vitu yangu imewekwa namna hii.
dakika mbili, dakika moja, 1 minute.
Hiyo mnasema hamujaona. Ingine ndio hii. Sisi kama serikali tulikuwa tumeweka Africa Climate Summit. Tutulie, tutulie kiongozi. Tutulie, tutulie. Wakati tuliweka Africa Climate Summit pale KICC, Tinga mwenyewe alikuja kwa hiyo mkutano sababu kulikuwa na international community ndani ya hiyo mkutano ambao kulikuwa na Antonio Guterres. Kwa hiyo mkutano hiyo ndio imefanya Tinga akakuja hapo. Na Kalonzo alisiriki hiyo kwa hiyo mkutano usiku akapatiwa mchele alikula. Hamkusikia wazee wakiongea hii kitu. Sasa hii mtu ya kushiriki kukuja kwa mkutano kula mchele usiku ni mtu mwanao kutuletea kama flag bearer. Tutafutia mtu mwingine tukipimana na nyinyi.
Sawa Junior, haya na
Ngoja nimalizie hao watu.
malizia, malizia, malizia.
Ngoja nimalizie hao watu kabisa. Mimi naangalia watu ya Azimio hamna flag bearer. Ndio maana Tinga amepima. Tinga anajua Kalonzo kuliko nyinyi. Hakuna mtu ajui, hakuna mtu anajua Kalonzo kuliko Tinga. Tinga anaelewa Kalonzo kuliko nyinyi wote. Na ndio maana unasikia Tinga mwenyewe asemi ni nani atakuja kusimama flag bearer hapo mbele. Anasema kila mtu anataka kusimama. Na ikifika hapo tutamaliza hesabu. Ukiangalia si umeona Oparanya anasukuma saa hii na serikali na EACC. Kuna mahesabu mnafaa kupiga kwa Oparanya anasukuma saa hii kwa sababu Tinga amesema, Tinga anasema yeye hatatangaza mtu yake mpaka huko mbele.
Malizia, malizia.
Wacha tumalize kwa kusema ikiwezekana kama mmetuletea Kalonzo Musyoka 2027, sisi tutamwambia William Ruto akae kule State House, asitoke nje kufanya kampeni. Hii maneno yote hata Kalonzo mwenyewe hana haki ya kuuliza ni nani anasimama kwa IEBC saa hii, na uchaguzi itakuwa yake. Yeye hakuna hesabu Kalonzo amepiga. Kalonzo anaongoja tena Raila Amolo Odinga asimame kwa gari akuje kuuza yeye kwa Wakenya. Pole sana Kalonzo Musyoka, sababu Raila Odinga mahali imefika hata rudi Kenya kusimama juu ya gari. Kalonzo mwenyewe itabidi ujipange. Lakini number 2, position number 2 ya kusimama urais. Pia watu ya Azimio mtakula hiyo, sababu hiyo kiti ni yenu kila wakati. Na information hiyo nimesema nitatoa before nitoke hapa. Iko hapa. Kalonzo akikula mchele usiku na Kalonzo akiwa hapa Naivasha. Hiyo ndio mtu yenu.
Haya, haya na bea.
Hata.